Leo tunazungumzia habari ya vitambulisho vya wajasiriamali wadogo, vitambulisho vya Mheshimiwa Rais alivyovitoa mwaka 2018. Sisi wajasiriamali wadogo tulipokea kwa furaha kubwa sana juu ya vitambulisho vya wajasiriamali. Lakini awamu ya kwanza wakati tunapokea vitambulisho, pamoja na kupokea kwa furaha kubwa sana, tulikuwa tunatafakari namna gani vinaweza vikawa vinatuletea faida kubwa kama sisi wafanyabiashara wadogo katika taifa hili. Lakini ndoto za Mheshimiwa Rais zilikuwa ziko sahihi, kwa sababu wafanyabiashara wadogo tuliishi katika nchi hii kama watumwa. Lakini taifa hili lilipata uhuru zaidi ya miaka 50 iliyopita. Lakini wamachinga wameishi zaidi ya miaka 40 wakiwa hawapo huru katika taifa lililokuwa liko huru. Lakini Mheshimiwa Rais amewafanya wajasiriamali leo wamekuwa na heshima kubwa katika taifa hili. Kwanza moja, kulipa kodi ni heshima kubwa sana popote pale duniani. Mimi nimekuwa na mfano nikisema tunafanya biashara zetu ndogo ndogo, asilimia kubwa wageni hasa wa nchi za Ulaya tumekuwa tukiwakosa wateja wa namna hiyo, kwa sababu kabla hatujaanza kulipa kodi walikuwa wanatudai risiti. Mtu anatoka mgeni Ulaya, ukimuuzia kitu anakuambia naomba risiti. Tulikuwa tunawakosa wateja wa namna hiyo. Lakini leo Mheshimiwa Rais ametujengea heshima kubwa. Tazameni waandishi wa habari, leo tunazungumza na nyie, vitu vilikuwa ni nadra sana kwetu kama wajasiriamali wadogo. Tulikuwa tupate nafasi ya namna hii. Hii ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo leo tunapozungumzia habari ya vitambulisho ni faida kubwa sana kwa wajasiriamali wote katika taifa hili. Mimi kama mwenyekiti tumeanzisha harakati nyingi sana lakini kupitia vitambulisho. Leo mamalishe pamoja na wajasiriamali wadogo wanapata mikopo iliyo nafuu kabisa, lakini kupitia vikundi vyao na vitambulisho walivyonavyo. Lakini tulifika mbali zaidi, tukazungumza na shirika la bima la taifa NHIF, vikao ambavyo vilichukua takriban miezi 6, lakini hatimaye tukaanzisha kitu sisi kama taasisi pamoja na taasisi ya NHIF, tukaanzisha kitu kinaitwa bima machinga, bima afya ya wamachinga, yani machinga afya, ambayo hatuzungumzi maneno. Hata hapa ninavyozungumza mimi kama machinga nayo kadi ya bima ya afya. Hii kadi ya bima ya afya inaitwa Machinga Afya, ambayo tumeizindua rasmi na Mama Anna Makinda wakati ule akiwa kama mwenyekiti wa bodi wa NHIF. Lakini mimi pia nilipata kuwa balozi kama wa wamachinga katika taifa hili, kuzunguka zaidi ya mikoa 20 ya Tanzania bara kuhakikisha kutoa elimu kwa wamachinga wenzetu kwa ajili ya kupata bima ya afya, lakini na kujua umuhimu wa kitambulisho cha wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo tumeitana hapa leo, tunazungumzia habari ya mtu ambaye anatusemea. Kwanza kabisa tumuombe radhi kubwa sana Mheshimiwa Rais kama wafanyabiashara wadogo wote katika taifa hili kwa matamko ambayo mtu ametamka ambaye hajawahi kuwa machinga. Sisi wa machinga katika taifa hili ndio tunafahamu uchungu na mateso makubwa tuliyopata. Nyinyi waandishi wa habari mnaweza kuwa mashahidi, pengine mnaweza mkaa mnazo klipu za majiji mbalimbali katika nchi yetu namna wafanyabiashara walivyokuwa wananyanyaswa. Wafanyabiashara walikuwa wanachanganywa kwenye gari moja na pilipili na nyanya, wanachanganya kwenye gari moja. Lakini haikuishia hapo. Wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga walikuwa wanafungwa siku moja. Kwa maana alikuwa anakamatwa leo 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 saa 12 mfanyabiashara anakula miezi 6. Lakini tukiangalia kesi zingine, hata mtu akiwa fisadi, hata kama akiwa jambazi, anaweza akakaa zaidi ya mwaka jela, uchunguzi bado unaendelea, uchunguzi bado unaendelea. Lakini machinga alikuwa anafungwa siku moja, akikamatwa asubuhi, jioni amefungwa. Lakini Mheshimiwa Rais kwetu amekuwa mkombozi, ameyaondoa haya yote. Sasa hivi mfanyabiashara katika taifa hili yuko huru. Lakini haitoshi, huyu mtu ambaye ametamka juu ya vitambulisho vyetu tulimpa nafasi.
Kama kwenye jimbo lake ni Watanzania wenzetu walimpa nafasi ndani ya miaka 9 akiwa bungeni akiwatetea wananchi wa jimbo lake, lakini akiwa mbunge, akiwa bungeni, maana yake anawatetea Watanzania wote katika jengo lile. Na akizunguka kwenye kiti cha walipa kodi, hatukuwahi kumsikia hata siku moja akimtaja mmachinga au akimtetea mmachinga. Kwa hiyo kwa ujumla tuwaombe wanasiasa watumie majukwaa yao kwa faida ya Watanzania. Wasijaribu kutuchonganisha sisi wajasiriamali wadogo na serikali na Mheshimiwa Rais ambaye ndoto zake zinaenda kutimia juu ya wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo tuwaombe sana wanasiasa, tuko chini ya miguu yao, wajaribu kutumia majukwaa yao kutuelimisha sera na kutueleza nini watatufanyia endapo tutawapa ridhaa ya kuongoza taifa hili. Na nitoe wito kwa wajasiriamali wadogo wote katika nchi hii, tuendelee kujitokeza kwa wingi kuhakikisha tunanunua vitambulisho, kwa sababu vitambulisho vina fursa nyingi. Leo nimetoa kutoa mfano kwamba tuna machinga afya, ni ndoto za Mheshimiwa Rais. Leo mama ntilie wanafanya biashara, ni ndoto za Mheshimiwa Rais. Leo tumemwona Mheshimiwa Rais akilivunja bunge, akihutubia bunge kwa mara ya kwanza tokea nchi hii imepata uhuru. Wamachinga wakitamkwa bungeni kwamba wameliongezea pato, wameliingizia pato la taifa kiasi fulani cha fedha kwa uwezo wetu. Mimi nachoamini duniani kote, heshima ya mwananchi kwenye nchi yake ni kulipa kodi. Na kiasi cha 20,000 ni kiasi cha kawaida kabisa, kwa sababu tulikuwa tunakamatwa sisi. Muulize machinga yoyote ambaye amepata shida katika nchi hii, alikuwa akikamatwa faini ya kiwango cha chini ilikuwa ni 50,000, lakini ilikuwa inakwenda mpaka 600,000 machinga anahukumiwa. Sasa Watanzania na wajasiriamali wenzangu wadogo katika taifa hili tunataka nini? Kwa hiyo ni waombe wajasiriamali wenzangu, wamachinga wenzangu, kwanza lingine, kuanzia leo hii tarehe 26 mwezi wa 9, wamachinga wote Tanzania nzima wameniagiza kutoa tamko kwamba sasa tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais hadharani.
Kwa wakala na uuzaji wa jumla wa maziwa bora ya Cowbell, wasiliana na Hawaii Product Supplies Limited kwa simu namba 0677 0692 06 au 0713 49 6259.